Na kwa raha.
Hiyo sio sababu.
Hiyo kweli ipo.
Na mwanaume ngombe kuchaguliwa huwezi kuishi naye. Ni bora mwanaume mpatane. Ngoja. Mimi mwanaume mpatana naye bichi. Yaani ukweli ni wewe.
Ah, mwanaume Nataka hiyo tusikie.
Ah, sijachaguliwa.
Umepata beach.
Mimi beach.
Kwa hiyo hamna haja ya sifa wala nini, yaani pale pale beach wewe unafaa kabisa.
Sifa kutoka wapi?
Na yeye anafaa.
Yaani tulikuwa kama yaani ngoja.
Ndicho unataka kusema, si ndio?
Tulikuwa kama kundi tukaenda beach. Umeona? Kwenda beach si unajua tena wanawake katika dada nikukogesha sijui na hivi, kumbe ana gia zake hizo. Na mwanaume asikwambie mtu, ni bora umpende mwenyewe kuliko mwanaume wa kuchaguliwa. Mwanaume wa kuchaguliwa yule aidha mwanamke au mwanaume. Kama mjapendana ndio hapo hamna.
Kwa hiyo sifa ni zipi sasa?
Ila mimi na miaka 15 ndani ya ndoa yangu.
Kwa hiyo 15 unashindana na Mama Jesse.
Ndani ya miaka 2002.
Okay. Mimi nachotaka kujua, huyu kasema uadilifu, uwe tayari msichana unajua kuitengeneza nyumba. Kuna msichana mwingine hajui hata kupika, anataka kwenda kuolewa. Kweli kabisa, mchafu, hata usafi hafanyi. Huyo ni msichana. Yaani yeye anajua, anafikiria tu mapenzi. Kwamba mimi nikienda kule ndani, mimi tunapendana na switi huko sijui nini nini. Lakini aone kwamba anatakiwa awe na wajibu wa kujua kwamba nyumba inatakiwa iweje, kwamba anaenda kukutana na ndoa, hiyo ndoa ikoje, anatakiwa awe mtu wa aina gani. Sasa ndio huyo akasema uadilifu na hiyo kujua nyumba inatakiwa iweje na kuwa mwaminifu. Umesema na nini tena? Na kumcha Mungu. Sasa wewe ndio ule unasema nini?
Kumcha Mungu sijampinga.
Maana wewe okay, wewe umesema ulikutana bichi.
Yani mimi nilichompinga huyu.
Kwa hiyo ina maana mimi bado
Nicho yani mimi usikize nikwambie, ngoja kwanza. Mimi nakusikiza kubishana.
mimi nataka za kwako.
Ngoja kwanza, mimi ndio maana nakwambia, sitaki kubishane na wewe.
Mimi nataka za kwako. Nataka za kwako.
Eh.
Nataka za kwako. Huyo ukasema jamani, mimi wanaume nilipatana beach.
Eh.
Nataka tujue sifa zako zilizokuwa zimeonekana kwa wewe wanaume wako beach ni zipi? Labda ziko sawa na ziko sawa na za Naima?
Ngoja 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 nikwambie kitu kwanza. Mimi mwanaume nimemtongoza. Sio kama yeye alinitongoza, mimi nilimtongoza.
Toba.
Eh, nikamwambia mimi nakupenda. Yaani hiyo lazima niongee. Mimi nilimpenda kusema kweli.
Hiyo ni nzuri.
Nikamwambia bwana, ah,
Hiyo nzuri. Sasa lazima uwe mkweli, sio?
lazima niwe kweli, kwa nini niongee uongo?
Alikusema ukweli, umeona?
Kweli mimi baba.
So like, can you just try to explain to me kwamba huyo ni mwanaume gani ambaye atakuvumilia wewe every day unakaa ndani huko tu, hey, mama mia kwenye sofa, mama mia kwenye bed, mama mia to the everything that you're doing, then you come back every day akirudi eti nataka hela ya that washing, sijui nini, hair scrub, whatever. What are you?
Aya, naomba nitetee na mimi. Sijamaanisha hivyo.
Umwambie. Sasa mtete umwambie.
Nilichokimaanisha ni kwamba mwanaume ana wajibu wa kuacha hela nyumbani. Iwe mwanamke wake anafanya kazi wapi, awe mwanamke wake rais, awe mwanamke wake, lazima aache
Ah, wait, wait.
Kabla hajamaliza.
hela. Hiyo ni wajibu, umesikia?
Gloria, kabla hajamaliza.
Haijalishi kwamba unafanya kazi gani, unaingiza kipato gani, na hata babako na mamako wakipigana chumbani hawawezi wakakwambia upo.
Kabla hajamaliza. Nataka
Hiyo ni labda kwako, labda kwako.
Kweli hawawezi.
Kabla hujahamia huko Gloria.
Sasa huyo mzazi gani ambaye
Labda kwako.
Narudi kwa Gloria.
hana maadili?
Narudi kwa Gloria, uendelee umalizie. Okay, wewe sasa ni majukumu yako ni yapi unapokuwa na mpenzi wako? Majukumu yako wewe ni yapi ambayo unafanya unasema kwamba mimi nafanya hiki na mpenzi wangu anafanya hiki?
Ah, yeah, equal 20%, 50 by 50.
Okay, wewe umeona kwamba sawa, okay, umeona kwamba unategemea hela.
50 by 50.
Wewe thamani yako iko wapi kwa mwanaume unapoishi na mwanaume? Kwamba unasema na mimi ni mwanamke na mimi atanivalue kama ni mwanamke, naweza
Oh, you just go there for
Anihudumie tuhudumiane.
kuwa nikalipa.
That's it.
akuhudumie tuhudumiane.
Ndio majukumu ni yapi?
Kuhudumiana.
You are still going back to
Kwamba
Majukumu ni yapi?
my point, girl.
anipe hela na mimi nipike, nifanye nini tuweze kufaida maisha.
Girl, you're still going back to my point.
Kwa hiyo